Katika maisha yetu ya kila siku, sote binadamu tupo tofauti sana, kuanzia vitu visivyoonekana hadi vitu vinavyoonekana. Lakini kuna baadhi ya watu wana muonekano wa kitofauti sana, kupelekea kuingia katika rekodi za dunia. Leo wafahamu watu hawa wenye muonekano wa kitofauti sana watakao kuacha mdomo wazi. Nicky Stauber ni kijana anayeishi Monterey, California, Marekani. Anaonekana ni kijana mzuri sana au handsome boy. Kabla ya kufungua mdomo wake unaweza kumpenda na kumtamani. Kijana huyo ana ulimi mkubwa na mrefu sana. Ulimi wake una takriban urefu wa sentimita 10. Just imagine. Katika maisha yake Nicky hajachukulia kama ni udhaifu ama ni kilema. Anafurahia kuwa na ulimi mrefu, hajachukulia kama udhaifu. Hatamani kuwa na ulimi wa kawaida kama wangu na wako. Kama unajihisi una miguu mirefu, waza mara mbili. Kijana Ibrahim Tekula kutokea Maracas ni kijana anayeshikilia rekodi ya kuwa na mguu mrefu duniani, na ukimtizama kuanzia viganja, kichwa hadi maumbile yake ni mwembamba sana na ana urefu wa kustajabisha. Inasemekana akatafuta kiatu cha kumtosha, imemuia ugumu sana hadi kupelekea kuweka special order, yaani kuweka oda kiwandani ili aweze kupata kiatu cha kumtosha. Lakini moja kati ya mambo muhimu kwa mamodo wa kike ni kuwa na mguu mzuri, kuwa na shepu nzuri yenye kuvutia. Svetlana Pankratova ni modo mwenye bahati sana. Miguu yake ina urefu wa takribani futi 120 za urefu. Aliweza kuingia katika Guinness Book, yaani kitabu cha rekodi za dunia. Japokuwa kuna wasichana wengi zaidi warefu duniani, lakini inasadikika inamuia ugumu sana kuingia na kutoka kwenye gari na shughuli mbalimbali kutokana na urefu wake wa kustajabisha ama urefu uliokithiri. Inawezekana kucha zako unazikata kila baada ya wiki, na watu wengi duniani huzoeleka kufanya hivyo, lakini sio sawa na mwanamke huyu anaitwa Lee Redmond. Ni mwanamke anayependa sana kucha zake pasipo kuwa kawaida. Kucha zake ni ndefu sana hadi kufikia mita 9. Alianza kufuga kucha mnamo mwaka 1979, japokuwa mwaka 2009 aliweza kupoteza kucha zake baada ya kupata ajali ya gari. Baada ya majanga hayo akatokea Chris Duchess akaja kuvunja rekodi tena, na yeye kucha zake zilikuwa na mita 7 za urefu. Akaweza kuingia tena katika rekodi ya dunia kuwa mtu wa pili kuwa na kucha ndefu duniani. Kwa kawaida nywele huacha kuongezeka kukua baada ya kufikia mita 1.5. Mvietnamu huyu aliacha kuzikata nywele zake akiwa ana umri wa miaka 31. Hadi sasa ana miaka 69 na nywele zake zina urefu wa mita 7, na anasema mpaka sasa ni miaka takribani 6 toka ameacha kuziosha nywele zake. Vivian Wheeler ni mwanamke mrembo sana ambaye ameota ndevu na kuachia mzuzu ambao utabaki unastaajabu ukimtizama, na ukimtizama ghafla unaweza kuhisi ni mwanaume kutokana na muonekano wake wa kiutofauti sana. Kwa uhalisia, wanawake wengi wenye ndevu duniani binafsi yao huona ni kawaida. Mwanamke huyu ana ndevu zinazofika urefu wa sentimita 25, na tatizo kama hili kwa wanawake kitaalamu huitwa hypertrichosis, na inasadikika mwanamke huyu aliacha kuzinyoa nywele zake toka akiwa ana umri wa miaka 25. Kuwa na nywele puani na masikioni yaweza kuwa ni jambo la kawaida, lakini mwanaume huyo anayefahamika kama Mr. Radhakan aliingia katika kitabu cha rekodi za dunia, yani Guinness Book, mnamo mwaka 2003 kuwa na nywele nyingi za masikioni zipatazo sentimita 13.2. Radha anasema nywele zake hizo zilianza kuota akiwa na miaka 18, kamwe hakuwahi kuzikata mpaka leo hii. Baadhi ya nchi za Asia kuna baadhi ya tamaduni huvaa vyuma shingoni kwa lengo la kuongeza na kutanua shingo zao ziwe ndefu. Kila mwaka mwanamke huongeza chuma kimoja shingoni, inapelekea mwanamke huyo kuwa na shingo twiga, shingo mnato. Akikuangalia hivi kamwe uwezi ukang'atuka. Baadhi ya wanawake huvaa takribani kilogramu 15 katika shingo zao kwa lengo za kufanya shingo ziwe murwa, shingo ziwe ndefu zenye kuvutia. Mkongwe kutokea Ukraine anafahamika kama Leonid Stadik ameingia katika kitabu cha rekodi kama mwanaume mrefu mwenye mita zipatazo takribani 259 na ana vidole virefu sio kawaida duniani vyenye takribani sentimita 31. Kijana huyu ana matatizo ya kiafya ambayo hupelekea awe hivi. Kiuhalisia inamuia ugumu sana kuishi na watu wafupi katika jamii ama katika maisha yake, na hao ni moja kati ya watu wa kiutofauti ambao wana maumbile ya kiutofauti sana duniani.
Ili kwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena.